11 mwezi wa kwanza mwaka 2022, majira ya saa 8:30, huko kwenye hostel za Magufuli ambazo zipo karibu na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam, mwanafunzi aliyejulikana kwa jina la Manawa Samson Horera ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 22, ambaye alikuwa anasoma mwaka wa pili shahada ya uhasibu, yani Bachelor of Commerce in Accounting, University of Dar es Salaam, aliingia kwenye chumba cha mwanafunzi mwenzake aliyefahamika kwa jina la Hamza Abdurrahman na kuiba kompyuta mpakato, yani laptop aina HP. Na wakati anaiba, mwenye laptop aligundua, akaamka na kumfuatilia, na mtuhumiwa huyu Manawa Samson Horera alipobaini kwamba ameonwa kutenda kitendo hicho cha wizi, alipita kwenye dirisha na kujaribu kukimbia na kuruka kutoka kwenye ghorofa ya pili ambapo ndipo wizi ulipofanyika na kudondoka mpaka chini. Mtuhumiwa huyu wa kosa la wizi ambaye aliruka kutoka kwenye ghorofa ya pili aliumia sehemu mbalimbali za mwili wake, akakimbizwa kwenye hospitali ya chuo, lakini baadaye akapelekwa kwenye hospitali ya Muhimbili na ikabainika tayari amepoteza maisha. Wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa wanafunzi wote wanaokaa kwenye maeneo ya hostel. Kumekuwa na taarifa kwenye vituo vya polisi vya baadhi ya wanafunzi kuibiwa vitu vyao zikiwemo hizi kompyuta mpakato, yani laptop. Na uchunguzi wetu umeonyesha baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakijihusisha na vitendo hivi vya kijinai vikiwemo vitendo vya wizi. Vitendo hivi ikibainika vinaweza vikakatisha ndoto za wanafunzi masomo yao, kwa sababu ni vitendo vya kijinai na wanaweza kufikishwa mahakamani